Minister issue za kuvuta mibangi nini? Nawanda sumu yake.
Naomba nibaki mwenyewe please, naomba nibaki mwenyewe.
Ni mazungumzo tu, usiwe mkali brother. Tunajaribu kukusaidia. Okay?
Bana. Basi bana, mimi nimesema nataka nibaki mwenyewe. Simtoke, nataka nibaki mwenyewe Tony. Nataka nibaki mwenyewe. Bana, Saidi bana, ondoka bana. Nataka nibaki mwenyewe bana. Sio mtoke.
Sawa bana, sawa.
Mwache, si anataka kukaa peke yake.
Guys. Sikilizeni niwaambie. Kuna hatua lazima ifanyike kwa sababu hii sio kawaida. Yaani ikifika stage huyu jamaa ameharibikiwa kabisa, tutaonekana wote wapumbavu. Kwamba sisi tulikuwa wapi wakati huyu anamfika? Tulifanya hatua gani? Eh?
Karibuni chakula.
Asante dada. Sijui ni yuko serious kweli huyu?
Kwa nini bro?
Unachosema kaka mkubwa uko sawa kabisa. Unajua kwa hali ambayo anaipitia Nawanda kiukweli kabisa, sisi kama ndugu zake kama tutamwacha hivi hakuna mtu yoyote anayeweza kutuelewa kiukweli. Kama inawezekana mimi lakini ninavyoona ushauri wangu tukae naye hata kama itawezekana hata hadi kesho asubuhi, ili mradi tuone hali yake imetengemaa, yuko vizuri, ndio basi hata kama swala la kuondoka tuondoke. Lakini hatuwezi kumwacha akiwa hivi.
Tulale hapa.
Anachokisema Side ni sawa. Alafu kesho hakuna kazi, ni weekend. Kwa hiyo tunaweza tukaamkia hapa hapa tukaendelea na ratiba zetu zingine.
Sawa. Tupate msosi.
Ni kweli tuko kwenye matatizo lakini tusi kwa chakula.
Nawanda ndio anaishi na huu mzigo hapa.
Wewe hauna akili. Wewe una matatizo. Yaani wewe
Tulia bana.
Na wewe mboga kabisa na kize udo.
Ah wewe.